Wanasema ilikuwa si qiran, ilikuwa ni tamattu kama Ibn Taymiyyah. Lakini ukienda katika Rahiqul Mahtum utapata Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezewa alifanya qiran. Ni ipi hija hii ya qiran? Bimaana haji na umra zinafanywa mara moja at the same time. Na ndugu zangu katika imani, hija ni sampuli tatu: kuna qiran, kuna ifrad na kuna tamattu. Lakini Mtume inazungumzwa alifanya qiran ambayo zote mbili zilichanganywa kwa wakati mmoja. Ama ifrad inafanya hija peke yake, ama tamattu, ndugu katika imani, kwanza unaanza umra kisha unamalizia na haji kama wa East Africa. Lakini hatuko huko ndugu zangu katika imani, tunamwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyofika katika mji wa Allah tabaraka wa taala Makka, kama namna ambavyo kwamba yeye mwenyewe akisema ya Makka innaka la ahabbul biladi ilayk. Mtume alikuwa akiongea na Makka akimwambia, ewe Makka, hakika yako wewe ni katika jumla ya miji ambayo kwamba inapendezesha sana katika moyo wangu. Walaula ahli lama kharajt, lakini lau ingelikuwa si watu wangu nisingelihama mimi Makka wakati wa hijra ya kwanza. Ndugu zangu katika imani, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuchukua masiku 8 kuingia katika mji takatifu na akaanza ibada moja kwa moja ya haji kwa kutufu nyumba kongwe ya Allah tabaraka wa taala. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akafuatiliza ibada moja baada moja inayostahiki na iliyofungamana na ibada ya haji. Akaenda Safa na Marwa akazifanya kama zinavyostahiki, akaenda Muzdalifa. Lakini ndugu katika imani, ilipofika Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anaenda katika Arafa, ilipofika siku ya 8 usiku kujiandaa siku ya pili alfajiri aondoke kwenda mlima ya Arafa. Hapa ndiyo nawaombeni kila mmoja wenu munitizame na munipe masikio yenu namna gani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliishi na Waislamu katika maneno yake. Ahibati fillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam fi Arafa siku ya 9 ameraukia Arafa na anakwenda kuzungumza na Waislamu. Mtume anakusanya sahaba zake wanawake kwa wanaume. Mtume alikusanya sahaba zake 142,000, na katika riwaya nyingine nazungumza 122,000. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akaweza kuwahutubia sahaba zake alkhutbatan tarikhia alalamia almuhammadia. Anatamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika viwanja vya Arafa. Akaanza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayuha nas, anazungumza na wanadamu akiwaambia, enyi wanadamu, isma'u qawli, nisikilizeni maneno yangu. Fa inni la adri la'alli la alqakum ba'da 'ami hadha bihadha almawqif abada. Nisikilizeni maneno yangu enyi wanadamu. Fa inni la adri, hakika yangu mimi sijui, la'alli la alqakum ba'da ami hadha bihadha almawqif abada, huenda nisisimame tena kwenye visimamo hivi baada ya mwaka huu. Ndugu zangu katika imani, ikiwa leo ni khutba rasmi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume anawaambia sahaba zake, nisikilizeni, huenda nisikuwe mwakani nikasimama katika viwanja kama hivi. Ayuha nas, enyi wanadamu. Anaanza Mtume sallallahu alayhi wasallam akaunga Waislamu katika undugu wao akisema, inna dima'akum, hakika ya damu yenu Waislamu, wa amwalakum, na hakika ya mali yenu Waislamu, haramun alaikum, ni haramu juu yenu. Waislamu leo wako tayari kuwekeana bifu, wakati Rasulullah amekwisha kueleza ubora na utukufu wa Uislamu. Asimama kwa neno la kwanza Rasulullah anasema, inna dima'akum wa amwalakum haramun alaikum ka hurmati yaumikum hadha, ni haramu juu yenu Waislamu kudhulumiana mali yenu nyinyi kwa nyinyi, bali ni haramu Waislamu kumwagana damu wao kwa wao.
Katika sehemu kama hii ya Makka, fi shahrikum hadha, katika mwezi huu ulio bora, fi baladikum hadha, katika nchi hii iliyo bora, ila an taltaqu rabbakum wa innakum satalqawna rabbakum fayasalukum an a'malikum, na hakika mutakutana na Mola wenu na Mola wenu atawaulizeni juu ya haya ninayowaambieni. Wakad ballaghtu, na hakika nimewafikishieni. Katika umri wa miaka 23 Rasulullah anafanya da'wa Makka miaka 13, anafanya da'wa Madina miaka 10. Hakupata salama kwa wasiokuwa Waislamu, lakini anawafuata Waislamu katika viwanja vya Hajj, katika mlima wa Arafa, katika siku ya 9 ya Dhulhijja, anawaambia Waislamu, inna dima'akum wa amwalakum haramun alaykum ka hurmati yawmikum hadha fi baladikum hadha fi shahrikum hadha wa fi riwaya wa fi a'radikum. Mtume anakataza Waislamu wasidhulumiane mali zao, anakataza Waislamu wasimwagane damu, bali anakataza Waislamu wasivunjiane heshima. Leo kama kuna namba kubwa ya kuvunjiana heshima ni kina nani? Bali linsanu ala nafsihi basira. Waqad ballaghtu, na hakika mimi mtume wenu nimewafikishieni. Faman kana indahu amana falyuaddiha ila man i'tamanahu alayhi. Leo hii mimi nazungumza, niko hapa Arafa, yoyote aliyo na amana ya mtu airudishe amana ile kwa mwenyewe. Amana itabaki kwamba ni amana. Ni wangapi leo katika sisi tunaaminiwa na tunakwenda kufanya khiana juu ya uaminifu? Lakini kwenye viwanja vya Arafa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yoyote aliye na amana ya mtu arudishe kwa mwenyewe. Ala, tambueni, kullu shay'in min aljahiliyati tahta qadamiyya, kila jambo ambalo kwamba lilikuwa likitumika katika culture, utamaduni, leo nimelikanyaga katika nyayo zangu. Hakuna tena mambo ya utamaduni isipokuwa Uislamu. Leo wapo baadhi ya mababa na mamama, pindi unapokwenda kuchumbisha kwao, anakwambia lazima ulete ng'ombe 20 bana, hii ndiyo culture yetu, na lazima ulete mbuzi 40 bana. Hii ni culture Mtume amekwisha kuikanyaga. Mujtama leo unadondoka, mujtama leo unazorota, lakini sisi bado tunaekeana vikwazo mpaka katika utamaduni. Vijana wa Kiislamu wanashindwa kuwa. Mtume aliweza kukanyagia. Wa dima'un jahiliyatin mawdhu'un, na damu iliyomwagwa wakati wa ujahilia leo pia nimeikanyaga kwenye nyayo zangu. Hakuna tena kulipiza kisasi kwa yule ambaye kwamba alimwagiwa damu mtu wake. Na damu ya kwanza ambayo kwamba naikanyaga ni damu ya Rabiu ibn al-Harith. Leo hakuna tena kulipwa kisasi kama hiko. Wa riba al-jahiliyati mawdhu'un, na riba ambayo kwamba ilikuwa leo nimeikanyaga. Na riba ya kwanza naanza na riba ya ammi yangu Abbas bin Abdul Muttalib. Mtume mwenyewe anasema hata riba ya ammi yangu leo lengeni, achaneni na hiyo story. Leo kama kuna watu ambao kwamba wanapenda riba ni watu gani? Bali insanu ala nafsihi basira. Walakin lakum ru'usu amwalikum, mnachotakika nyinyi Waislamu kuzingatia mali yenu ya halali na rasilimali zenu. La tadhlimuna wala tudhlamun, musidhulumiwe wala musidhulumu. Na hili nalo, balil insanu ala nafsihi basira. Ni wangapi leo wamedhulumiwa na ni wangapi leo wanadhulumu? Tuko katika Dhulhijja, ndiyo mwezi ambao kwamba Rasulullah aliweza kuyazungumza haya. Ni wangapi mimi na wewe tunazingatia kumwaga damu, kuchukua mali, bali kuvunja heshima? Bali hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam azungumza katika viwanja vya Arafa, anasema Muislamu asidhulumu wala asikubali kudhulumiwa. Ndugu zangu katika imani, Mtume anaendelea kutoa khutba yake ya mwanzo na ya mwisho katika Arafa akisema, ayuha nnas, enyi wanadamu, qad yaisa min an yu'bad, inna ash-shaytana qad yaisa min an yu'bada bi ardhikum hadhihi abada, hakika ya sheitan amekata tamaa kuingia katika mji wenu huu, kuwavunja vunja musiweze kumwabudu anavyotaka Allah, isipokuwa kuna mbinu atazitumia nyinginezo. Kuweni hadhari na sheitan. Lakini hapa